Hello, it's your girl Aisha Mo the Blue Hand, Miss Perfect, Madam Therapy, CEO of Clouds of Vision, ni Student Connect tena, na leo tuko ndani ya ukumbi wa New Library Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni tukio kubwa la Financial Literacy. Tuondoke. Habari za muda huu mheshimiwa?
Salama kabisa.
Okay, Watanzania wanataka kujua wewe ni nani? Mada nimekupa jina kubwa la mheshimiwa.
Asante. Jina langu ni Zumba Ahmed Ali, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa pili, Bachelor of Arts in Political Science and Public Administration. Lakini ndani ya serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu nahudumu kama mbunge na waziri wa elimu, lakini pia kwa siku ya leo katika tukio letu hili Financial Literacy Day nasimama vile vile pia kama mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi na uratibu wa swala lote hili ambayo tuko hapa.
Okay, wewe kama mwenyekiti wa tukio la leo, kuna watu ambao hawajafanikiwa kufika hapa. Nilikuwa naomba kwa faida yao utupatie mrejesho wa tukio la leo.
Asante. Moja kwa moja tukio kwa ujumla Financial Literacy Day, bwana, hili semina maalum ambayo imejikita katika utoaji wa elimu ya fedha, elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kifedha, namna gani mwanafunzi anaweza kusimamia kile kiasi chake cha fedha kidogo alichonacho katika kujikwamua kiuchumi, ikiwemo kujiongezea fursa mbalimbali kama vile uwekezaji katika hisa, uwekezaji katika hati fungani na uwekezaji katika masoko ya mitaji nchini. Kama ambavyo umepata kuona mada adhimu kweli kweli zilikuwa zikiwasilishwa na wataalamu na wabobezi wa masuala ya fedha kutokea taasisi za kifedha kama DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia tulikuwa nao wenzetu kutoka NMB Bank, watu wa Vodacom wakijikita zaidi katika M-Wekeza, lakini pia tulikuwa na watu kutoka Capital Market Security Authority CMSA. Yote hii ilikuwa ni katika kumwezesha kijana kuweza kunufaika na kupata elimu hii ya fedha, ikiwa ni swala mtambuka hivi sasa.
Okay, asante sana kwa ufupisho huu wa mrejesho wa tukio la leo, lakini pia nilikuwa naomba kufahamu wito kwa vijana ambao unahisi hii inaenda kuwa fursa kwa upande wao.
Asante. Bwana, wewe kijana bwana nitazama kwa wakati huu, mimi Zumba Ahmed kama waziri wa elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kama kijana mpambanaji, na ambapo nazungumza na wapambanaji wote wanaonitazama ya kwamba tusiache kujifunza masuala mbalimbali ambao wanalenga kutuinua kiuchumi na kuwa na elimu ya usimamizi wa fedha zetu. Tusidharau kiasi kidogo tulichonacho, kwani kupitia kile kidogo, kupitia elimu hii vile vile tutakwenda kupata fursa ya kuongeza kiasi kikubwa tulichonacho. Na ndio maana Wizara ya Elimu katika tukio letu la leo tunasema elimu bila mipaka. Tusiache kujifunza, tusiache kuchuma maarifa.
Asante sana mheshimiwa, anakuambia tusiache kujifunza, tusiache kuchuma maarifa, elimu bila mipaka.
Kuchuma maarifa.
Asante sana.
Lakini cha mwisho kabisa cha kuongezea, na hiki naomba habari wafikie wote wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na viunga vya jirani. Leo tulikuwa na tukio hili katika physical modality uliokutanisha wote, lakini nafahamu kuna ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuingia kutokana na mwitikio mkubwa wa wanafunzi, kitu ambacho hata sisi hatukutazamia. Lakini pia kuna watu walikuwa tunaamini wana maswali kulingana na muda hawajaweza kuuliza. So ninachoweza kuambia kama waziri wa elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunakuja na programu mpya inaitwa After Financial Literacy Session. Hii itakuwa ikifanyika kila wiki kupitia Zoom ama online meeting. Asante.
Asante sana na kwaheri.
Nashukuru.